Bin Abdullah alikwenda Amerika, Chicago. Basi akaalikwa na watoto wa Kingazija walikuwa university kule, ili akatoe speech. Ile akasema, nizungumze nini? Anaambia, wakamwambia angalia tutakacho, lakini tutaka tupate mapema utupe ile topic tupate kuiweka kwenye hall na nini, ufanye advertisement. Kama mimi siwezi kuzungumza ikiwa sijawaona wale watu wa kuzungumza. Wale watu ndo wataniambia nizungumze nini. Lakini sasa huku sharia wataka lazima tuandike kwenye board. Akaambia basi andika Islam the Majesty. Akaandika. Sema nilipokwenda, nilipoingia kwenye holi niliwaona weusi watupu, blacks. Wajua ni Chicago wengi ni weusi, na it was a black university na few some colored. Pale pale naambia niliona tu, niliona Mwenyezi Mungu anambia haya hapa, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, topic kaja pale, waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu. Nikaizungumza racism, Uislamu ulivyoondoa, ulivyo address the caliber, ambapo leo walimwengu kwenye 20th century, siku zile kwa 20th century hawajaweza kuaddress issue hii. Iliwatouch. Akitoka alichoka kusaini lile, kila mmoja shasilimu, aliwasilimisha wote in bulk. Kisha wana mambo ya autobiography zile zamani, watu wajua neno watakatie saini, sema nilitia saini mpaka nikachoka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa discard wale watu hawa, wao watoana wao kwa wao. Kadhalika qala alladhina, pia vile vile hukumu ni kama hili. Qala alladhina, walisema wale kundi la tatu, nao ni mushrikina. Mithla qaulihim, mfano wa maneno yao. Na wale ambao kwamba hawana kitabu, hawana mafundisho yoyote, mushrikina, walisema vile vile kwamba Mayahudi hawaingii peponi na Manasara hawaingii, watangia wao. Hawakusema ngaa Mayahudi wako karibu na sisi wataingia peponi pamoja na sisi. Na wao pia Mayahudi hawaingii peponi na Manasara hawaingii peponi, sisi tutaingia peponi. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna, ambao hawajui kitabu chochote. Mithla qaulihim, mfano wa maneno yao wale. Sasa nani atahukumu? Fallahu yahkum. Hakuna mtu wa kuhukumu maneno yao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, kuweza kupambanua wapi ni wasawa, wapi si wasawa. Je, wapi? Am huwa fi dunia, hapa ndo ulimwenguni? La, ulimwenguni ni darul ikhtibari, ni mahali pa kuzingatiwa tu, kuangalia wale wasemayo tu, wala darul hisab, wala si daru ya kufanyia hesabu, kuambiwa huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa. Mwenyezi Mungu, fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Mwenyezi Mungu atahukumu siku ya Kiyama kwa vile walivyokuwa wakhtalifiana.
Waman adlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Waman adlamu, ni nani dhalimu zaidi? Hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa ni dhalim mimman manaa masajid Allah, mwenye kumziwilia mtu masajid Allah. Mtu yule aziwilia nini? Mahali pa kwenda kufanya ibada. Yule mwenye kuziwia, hakuna dhulma kubwa anayoifanya kama hiyo. An yudhkara fiha ismuhu, amziwilia mtu asimtaje Mwenyezi Mungu, basi wasaa fi kharabiha, wao huenda hufanya kila aina mikakati fi kharabiha, katika kuivunda ile misikiti, ile manhaji sipate kutangaa. Ulaika, watu hao, ma kana lahum, hawakuwa an yadkhuluha, wanapoingia, illa khaifina, isipokuwa wao ni waoga. Lahum fi dunya, wao katika ulimwengu, khizyun, wamepata hizaya. Wewe wapigana na nyumba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhizi. Abu Talib, Abdul Muttalib walipokuja Abraha kuja kuivunda Al-Kaaba, wametoka kule Yaman, wameona Maka watu imekuwa so popular kwa sababu ile Al-Kaaba, utajiri wote umeupata ni ile Al-Kaaba. Sasa sisi twende tukaivunde ile Al-Kaaba, sisi tujenge Al-Kaaba yetu hapa ili watu waje hapa. Walipokwenda jeshi kubwa, wamekwenda na miji dovu, kauli mbalimbali, kauli ambayo kwamba ni kidogo ni ndovu karibu wanne, wengine nasema ni 40, lakini ndovu mmoja tu kuitana tana ile Al-Kaaba, ndovu awe mmoja tu. Abdul Muttalib babu yake Mtume ndo alikuwa ndio chief pale. Alipokwenda alinua mikono akamwambia, ya Rabbi, hawa ngamia wangu mimi, ninusuria ngamia wangu, na wewe sikwambii uifanye nini nyumba yako, lakini mimi nataka ngamia wangu. Basi Mwenyezi Mungu alikuja kuleta ile nusra, ikawa adhabu iliyotoka ni ndogo sana kwa kipima kwa binadamu. Warsala alaihim tayran, zijiwe wale ndege wametolewa, kila mmoja na kijiwe hukirusha, kijiwe kile kikawalenga watu wote, kila mtu kijiwe kimoja tu, na ile ni ile atomic bomb iliwatana tana, walengamia kila walikielekezwa Alkaaba hawataki nguvu za Mwenyezi Mungu, na watu wakawa Kaasfi maakul, wakawa kama yale majani. Yule ngamia akila mataka akitafuna yale majani, sikubakia yale kwenye mdomo, yale majani yameshakusanyika. Basi na wao walikuwa namna ile. Nguvu za Mwenyezi Mungu, wasaa fi kharabiha. Sasa hapa wakati wa jahilia, kabla ya Uislamu, ilikuwa watu kila mtu aswali afanye ibada, kuna mahali mahsusu afanyapo ibada. Ndio ukaona Mayahudi mpaka leo hawafanyi ibada isipokuwa kwenye masinagogi. Wakristo mpaka wende makanisani. Wameanza jana na juzi kuingia katika public places, na wameingia kwenye public places ili wapate watu wengine na wao waingie. Wametoka makanisani, wamekuwa sasa kununua majumba wakaweka kwenye open place ili wapate kuvuta na watu. Sio msimamo wa kidini, wamefanya ni biashara, kwa sababu ibada ya Kikristo ni ibada ya senti. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani kwamba inna kathiran min al-ahbari waruhbani la yakuluna amwala nasi bilbatil, wengi wale wa mabishop na mapastors wao huchukua pesa kwa watu. La yakuluna amwala nasi bilbatil, ile wanaostafidi ni wale wenye kuendesha ile. Na kathira min alahbari waruhbani la yakuluna amwala nasi bilbatil, kila mtu atukue sadaka ampelekee yule pasta. Zile ni za pasta, si za kanisa, zake yeye. Ndio ukaona waishi vizuri sana. Waislamu ni wale maskini ndio wanaopewa. Huwezi kwenda kuona kwenye kanisa ati maskini aketi nje aomba kabisa. Kanisa ni wale wenye kanisa wapewa. Sisi ni kwenda kuambia la, ni kutoa. Katika Uislamu ni kutoa zaidi kuliko kupokea. Aliyadul ulya khairun min yadi sufla. Naweza kumwona mtu ampiga kifua anjenga msikiti pengine milioni 20, kule kule huwezi kuona serikali au nini ndio ufanye. Ile imani ya kutoa iko kwa Uislamu. Sasa Waislamu, Mwenyezi Mungu akawa hakuwahusisha mahali pamoja, si kwamba mahali kadhaa ndo utaswali tu. Wewe mahali popote waweza kuswali. Umepatikana na shida ya matatizo yoyote, swali rakateni. Wataka kuswali kumshukuru Mwenyezi Mungu mpata neno papi no, swali popote, ndiani, barabarani. Mmepatikana na shida ya mvua na nini, fanyeni swalatul istisqai kwenye makawanda au kwenye nini, kwenye swalatul khawf, mwenda vita, mwenda nini, swalini swalatul khawf.
Wewe Mwenyezi Mungu, Mtume asema mimi nimehusishwa vitu vitano ambao kwamba watu wengine hawakupewa. Utitu khamsan, nimepewa vitu vitano, lam yutahunna ahadu min al-anbiya'i qabli, mitume hawakupewa kama mimi. Nusirtu birru'bi masiratu shahr, nusirtu, nimepata nusra kwa kutiwa uoga wale maadui watakao kunichambua mimi. Masirata shahr, mwezi wa mwendo wa mwezi mzima, kila mahali kaja Muislamu mtu ushtuka, piga takbiri, Allahu Akbar, wabaika. Ule Uislamu ile neno tu, nusurtu birubi, nimenusuriwa kwa kutiwa kichwa tu, watu watuogopa zaidi kuliko ile reality. Badri wankwenda watu 300 kwa 1000 na watu wakaanza kukimbizana. Jambo la pili, wajuilat liyal ardhu masjidan wa tahura, nimejaliwa hii ardhi kuwa ni masjidi, ni msikiti, mahali popote za kuswali, tena ni tahuran. Fa ayyuma rajulin, mtu yoyote, min ummati, katika ummati zangu, adraktahu salatu falyusalli, akingiliwa na swala aswali tu kwenye ardhi yoyote. Hakuna masala kwenda kwenye msikiti kwamba msiswali mpaka msikitini, hakuna, swali popote. Wa uhillat liyal ghanaim, nimehalalishiwa mimi ghanima. Umma zamani alikuwa hawana cha ghanima, wakipata ghanima waenda kaziweka kwenye jabali zikatukuliwa na moto. Kisha mimi la tano, wa utiyati shafaa, mimi nimepewa shafaa ya kushufaia watu wangu. Watu watafufuliwa, kila mmoja atakuwa akibabaika. Watamwendea Nabii Ibrahim, Ibrahim ambaye mimi sina neno. Atamwendea Nuh, asema mimi nishamaliza vitu vangu wote. Atakwenda kwa mitume yote. Mtume atawaendea watu wenyewe, atambia ana laha, ana laha, hiyo ni yangu mimi, hakuna kwenda kwa mtu mwingine yote. Shafaatul udhma, atakwenda na umma wa watu ende akasujudu mbele ya Mola wake, asujudu. Mwenyezi Mungu atamwambia irfa ra'saka ya Muhammad wasal tuta, inua kichwa chako Muhammad, uliza utakacho. Hatosema Fatima, hatosema Ali, atasema ummati ummati. Tambia watu wote ingie ndio wataingia watu kwa shafaa ya Mtume. Wakana nabii yabathu la qaumi khasa, Mtume akawa ametumilizwa kwa watu wake, watu wote. Wabuithu ila nasi amma, na akatumilizwa kwa watu wote wa amma. Kwa hivyo ile ardhi imejaliwa kwa msikiti, na msikiti ni mahali pa kuabudu. Unaweka paa lako la, hakuna kitu kikubwa sana kama paa la uso. Mwenyezi Mungu aliadhimisha sana, na ulimwengu kutoka wakati huo wabadilika kwa kila namna. Si kwamba yale mabadiliko yalikuwa hayakuumbwa na Mwenyezi Mungu. Haya tuyaonayo ya mabadiliko mbalimbali yako kabla, lakini Mwenyezi Mungu hakuyadhihirisha.
Ameyadhihirisha sasa. Sisi twayaona mambo ambao wazee wetu hawakuyaona. Yale hayakufanywa na binadamu, ni Mungu. Kimetoka kitu chaitwa silicon chip, kikaleta, kikarevolutionize mambo. Wamuona mtu yuko mwezini, wamuona mtu yuko Amerika live, wazungumza na mtu yuko wapi na wapi. Sasa pale ule wewe utamuona kweli mwenye nguvu za Mwenyezi Mungu, utasujudu kumsujudia Mola wako, kuona la hapo taji kuna Mungu. Waona ule ukubwa wa vitu vilivyoumbwa na binadamu, vilivyofanywa na binadamu. Yeye ukizingatia yule aliyemuumba binadamu na hivyo vitu, yataka vipi? Yataka umsujudie. Wasjud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, msujudie Mola wako mpaka usikilie wakati wa Kiyama. Kila ukiona ule ukubwa wake, ukiangalia kwenye wafi anfusikum afala tubsiruna, angalia nafsi zenu nyinyi, angalia kitu damu tu, isome damu, iangalie damu. Wazee wetu walikuwa hawakuona hawa vitu, ilikuwa elimu hii haijaja, si kwamba ilikuwa hakuna ile elimu, ile elimu ile iko. Mwenyezi Mungu ameitoa juilatil ardhu masjidan, upate kumsujudia Mola wako. Kwa hivyo hizi kawanin za binadamu za ardhi na mbingu na nini, Mwenyezi Mungu amwambia nitawaonesha, sanurihim ayatina, nitawaonesha aya zangu. Kila mkiketi nyinyi mtaeneshwa, ili mupate kuzingatia, mupate kumsujudia Mola wako. Na pale mahali pa kusujudia ni msikitini, na pale mahali popote ambapo kwamba wamsujudia. Hata Habib Ali al-Habshi safari moja alikuwa akiwaeleza wanafunzi wake, alifanyiwa sihiri, akawa maskini yuko nyumbani na nini. Basi mmoja akamwendea, akaenda akamwambia, waambie wenzako kwamba Ali idha gad maridh shafahu fi'lu salah, Ali akiwa mgonjwa dawa yake ni swala. Laalla dhaka shifa min sirri wad'i aljiba, ile shifa yenyewe yatoka kwenye ile paja la uso likitagaja chini pale. Mwenyezi Mungu akwambia wasjud waqtarib, sujudu unikurubie mimi. Na pale mahali unaposujudu hutoka ile nuru ya Mwenyezi Mungu. Na pale watu wanapokwenda msikitini huenda wana nuru ya Mwenyezi Mungu. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema ulaika, wale wenye kuzuilia watu ambao ni Mayahudi na Manasara na kila mtu ambaye kwamba afanya program za kuzuilia ile misikiti, ma kana lahum an yadkhuluha, hawakuwa wao ila khaifina, waoga, wajua kwamba haya si hawa waumini ya Mwenyezi Mungu, inapigana vita na Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waman adhlamu, ni nani aliyedhulumu zaidi? Maanake hakuna kitu dhulma kama kumdhulumu Mungu. Na watu hawa wana nini? Lahum fi dunya khizyun, wana hizaya ulimwenguni na hizaya akhira. Walillahi almashriq walmaghrib, Ndake Mwenyezi Mungu mashariki na magharibi. Si kwamba Mungu yuko msikitini tu ni mashariki yote na magharibi yote. Je, sasa ni mashariki na magharibi tu? La, si mashariki na magharibi. Watu wote walioko mashariki, walioko magharibi, wote wamlekea Mwenyezi Mungu. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini, ni Rabbu wa mashariki mbili. Jua likitoka huku hii ni mashariki, likienda huku ni magharibi. Kule nako litatoka lile jua likitua kule hutoka, ni Rabbul mashriqaini. Kuna na magharibi nyingine. Ulimwengu uko sehemu mbili. Kisha Mwenyezi Mungu ni Rabbul mashariqi wal magharib. Mustashriqina huona kama kuna contradiction hapa. Vipi Mwenyezi Mungu asema walillahi al-mashriq, kisha mahali pengine asema Rabbul mashriqaini wal maghribaini, mahali pengine Rabbul mashariq wal magharib? La, hawakufahamu uslubu ya Qur'ani. Uslubu ya Qur'ani ni kwamba kila mahali jua hutoka huitwa mashriq, kila mahali pale mahali hutua likenda magharibi, na kila mahali hutoka jua kwa wakati wake. Leo Mombasa ishraki ni saa 12:30, saa 12:30. Kila ukienda Sudani itakuwa ni kadhaa, Dubai ni kadhaa. Kila mahali kuna mashiriki yake, jua latoka wakati wake. Kuna sunrise na sunset katika kila mahali. Ukenda ukiangalia leo, mwakani siku kama leo itatoka leo wakati ule ule. Kwa hivyo walillahi almashariq walmagharib, Mwenyezi Mungu ana mashariki nyingi na magharibi nyingi, kila mahali yatoka saa yake, na katika hizo kuna swala tano. Kuna watu mtana wao ni masaa 10, wengine 12, wengine ni 9, wengine ni 8, masaa 8. Yote ni kwamba Mwenyezi Mungu. Na watu wakiambiwa waelekee kibla, waelekee Maka, si kwamba watu wote waelekee mahali pamoja. Wewe ikiwa hii ni Alkaba, kuna watu waelekea Alkaba wako huko, kuna wengine wako huku, kuna wengine wako huku, kuna wengine waelekea hivi, wengine wako south, wengine west, wengine wapi? Walillahi almashriq walmaghrib fa inama tuwallu fathamma wajhu Allah. Wewe unapoelekea popote, jua mwelekea Mwenyezi Mungu. Fa inama tuwallu fathamma wajhu Allah. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wasi'un, ni mkundufu, alimun, ajua kila kitu. Yattasi'u likulli mulkihi, tena la yashghuluhu an shay'in, Mwenyezi Mungu hashughuliki na kitu. Ndio Imam Ali alipoulizwa kaifa yuhasibu nasa jamian, watu watahesabiwa vipi? Hiyo mlolongo utakao kuwekwa kutoka na binadamu, ambaye kuna mizani, kuna hivi, ile tali itakayopigwa itapigwa vipi? Asema watahesabiwa kama namna wanavyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu, kama yarzuquhum jamian. Waruzukiwa vipi watu? Watu wote wala na wanwa, basi na kuhesabiwa itakuwa hivyo hivyo.
Fallahu la yashghuluhu shay'un an shay'in, Mwenyezi Mungu wala yahtaju fi amalihi ila shay'in, wala hahitaji kitu yeye. Innama amaluhu, amali yake ni kusema kun fayakun. Wallahu wa rasuluhu alam. Wala hadratu Nabi Muhammad al-Mustafa.